Usibabaike. Tunakwenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alikuwa ni mkamilifu, ila sasa alishaka kufaga. Alikuwa mkamilifu, lakini mwisho wake wa kuishi duniani ukaishi, hatimaye akafa. Ayubu huyu alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu wa moyo, alikuwa mchaji wa Mungu, alikuwa mtakatifu. Ndio maana akasema usibabaike. Hebu tuanze kusoma katika kile kitabu cha Ayubu 1 mstari ule wa 14. Msomaji, nadhani wasomaji sasa mkae vizuri, tunataka twende haraka haraka.
1:14 Imeandikwa, mjumbe akamfikiria Ayubu
Anasemaje? Ndiyo. Mjumbe akamfikiria Ayubu akamwambiaje?
na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Ndiyo.
15.
Ndiyo.
Mara Waseba, ndivyo ilivyoandikwa huko.
Endelea.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao.
Ndiyo.
Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Yeye tu peke yake amepona kuleta habari kwa Ayubu.
Endelee.
Endelea.
Huyu alipokuwa akali akinena,
Huyu alipokuwa akimletea taarifa mzee Ayubu alikuwa ameketi, akaja na mwingine tena akasema,
akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni
moto wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale wanaozichunga zile kondoo, wakafa wote,
na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
mmoja tu. Akaendelea tena, huyo bado sasa anaendelea kuzungumza tena, akaja tena mwingine analeta tena habari hizo hizo.
Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao.
Wakalidayo wakawaangukia ngamia, wakaenda nao.
Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga, amebakia mmoja tu ili alete taarifa. Hebu endelea hapo kidogo tena, akiendelea akaja na mwingine tena akasema,
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
watoto wa Ayubu.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Watoto wa Ayubu walipokuwa wakinywa kwa ndugu yao mkubwa, upepo kutoka jangwani kule ambapo mvua hazinyeshi jangwani, upepo mkali ukaja kwenye ile nyumba ambapo walikuwa wakila na kunywa kwenye ile nyumba ya ndugu yao mkubwa. Upepo ukawaangamiza watoto wa Ayubu wakafa.
Inaendelea kusema, ndipo Ayubu akainuka,
Anasemaje? Ndipo Ayubu akainuka,
akalilarua joho lake,
akalilalua joho lake, akanyoa kipara,
kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia,
akaanguka chini, akasujudu.
akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Akasemaje? Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, na nitarudi huko huko nikiwa uchi vile vile.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Jina la Bwana na libarikiwe. Usibabaike. Watu wengi leo wanababaika sana wanapokutana majaribu mbalimbali ya huu ulimwengu. Tena majaribu ya imani ni mazito. Huyu Ayubu alikutana majaribu makubwa, mahali ambapo mzee Daudi familia yako yote ile watoto wanakufa, wale ng'ombe walionao wanakufa, ngamia wakafa wa mzee Ayubu. Ni majaribu mazito. Sasa leo mtu akipapasa makofi kidogo tu na lime wake tayari anaanza kutukana. Ila Ayubu huyu alikuwa mkamilifu, hakuweza kufanya matukano yoyote yale, pamoja na kwamba wale ngamia, wale watoto wa Ayubu, yaani Ayubu akabaki akiwa peke yake tu, akiwa hana hata mali. Hebu soma mstari wa 21.
21 imeandikwa, nitarudia hapo.
Anasema,
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi.
nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Akiwa hivyo hivyo sasa Ayubu hana kitu.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Huyu Ayubu akashukuru, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Bwana alimpa Ayubu Na Bwana amechukua. Kama moto umetoka mbinguni ukawaangamiza. Sasa umetoka mbinguni na huko mbinguni ndo Mungu anakoishi, ukawaangamiza. Hakulalamika kwamba kwa nini sasa Mungu umewaangamiza? Kwa nini umeruhusu? Mimi ni mkamilifu. Kwa nini umeruhusu hao Waseba wakafanya mabaya katika mali zangu? Makalidayo, majitu makubwa. Mungu ameruhusu. Ayubu alikuwa mkamilifu. Somo linalokujia kwa siku ya leo, mchana huu wa leo, usibabaike. Pamoja na majaribu unayokutana nayo, usije ukamkufuru Mungu, ukajibu kwa matukano kwamba sasa ukakufuru Mungu huyu, wewe Mungu ambaye mimi umenileta kufanya kazi hizi, na kwa nini sasa naruhusu haya mateso yanipate? Watu wengi wameshindwa sana hichi kitu hichi, kuvumilia. Wameshindwa sana kuvumilia. Watoto tu wakiugua, anaanza kuhisi sasa hapa sasa kutakuwa kuna mkono wa mtu. Akiwa tu yani akilima mashamba yake wale nini wanaitwa usomi wa kila yale mahindi kwa wingi, mahindi yakiwa yamefika hapa ndio usomi anakula, lakini akishachanua kama tena hiyo habari. Wakila wale usomi wa kila wale mahindi, anaanza kuwaza sasa hapa nimechezewa na wachawi. Anababaika. Huyo ni mtu anayesali. Tena ni msabato kabisa. Anakwambia hapana, hapa kuna mkono wa mtu. Anaenda kwa mganga, anaenda kuulizia habari. Sasa mganga, sasa usibabaike mchana huu wa leo. Pamoja na mambo unayopitia, pamoja na magumu unayopitia, ukiwa una njaa, ukiwa na magonjwa, ukiwa na changamoto ya ndoa, usibabaike. Hebu soma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza mstari ule Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasemaje?
Wa kwanza 5 mstari wa 18.
Ndio.
Maandiko ya Bwana yanasema maneno haya.
Anasemaje?
Shukuruni kwa kila jambo.
Shukuruni kwa kila jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo nani?
Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo. Ayubu akapiga magoti, akasujudu. Kwani ulisikia Ayubu alienda kwa mganga kuulizia kwamba sasa Mungu kwa nini akaenda kuulizia kwa mganga kwamba sasa mbona watoto wangu wamekufa na ule upepo kutoka jangwani? Mbona akuulizia kwamba sasa wale ngamia na wale punda walipokuwa wakilishalisha, mbona uliruhusu? Au kwa nini wamechukuliwa nani? Ayubu kwa sababu alikuwa ni mkamilifu, akapiga magoti, akashukuru, akasujudu, akashukuru. Na maneno ya Mungu katika kitabu cha Wathesalonike anasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa pamoja na wewe kupitia changamoto za ndoa,